Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu? Kwa majina kwanza naitwa Sir Bin Laden 786. Kwa wale ambao wanifahamu, lakini wale ambao wananijua nafikiri wanajua habari zangu. Kwa hiyo leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza katika hali ambayo amenijalia na yale ambayo yote ambayo nimefanya kwa rehema zake Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa tiba. Leo nataka tusome somo moja hapa. Somo la maajabu ya bundi katika kuvuta mali. Watu wengi wanamjua bundi kwanza. Nakumbuka zamani miaka iliyopita tulivyokuwa wadogo kule kijijini kwetu kule, baadhi ya watu wakimwona bundi analia wanasema, ah, leo bundi amelia ni uchulo leo. Bundi ni miongoni mwa ndege ambao amemuumba Mwenyezi Mungu, lakini watu wengi wanamuogopa bundi kwa sababu ya nadharia tulizonazo. Watu wakimwona bundi, wakimwona paka mweusi wanasikia, ah, huyu yupo karibu sana na wachawi huyu. Lakini kiukweli kabisa bila kufichika kitu, bundi ni miongoni mwa ndege tishi katika ulimwengu, ni ndege ambaye anayetisha sana. Bundi ana maajabu makubwa, lakini bundi watu wengi wanamuogopa kwa sababu bundi yeye huwa anafanya majambo yake kwa nadra. Bundi ana uwezo wa kutabiri kinachokuja kesho kwa wale ambao waliomfuatilia. Ikitokea labda zamani, nakumbuka kule kijijini kwetu, ikitokea leo au kesho kuna habari za msiba au kuna msiba utatokea katika ile nyumba, basi bundi ataanza kulia vile anavyoliaga. Wanamjua wale ambao wanamjua bundi ndo habari zake. Katika kufuatilia hii elimu nimejaribu kumpeleleza yule kiumbe kule ndege na nini na nini. Bundi ni miongoni mwa viumbe wazuri katika kuvuta majambo. Bundi ukimtumia kwa ufasaha anavuta mali vizuri sana. Kwa nini? Kwanza bundi mayai yake ni mali sana. Ndio maana miongoni mwa mayai ambayo hayapatikani kiurahisi madukani ni mayai ya bundi. Bundi manyoya yake pia ni dili sana katika ulimwengu wa tiba. Lakini pia mifupa ya bundi ambao ni ndege anaweza kufanya majambo mengi katika ulimwengu. Mimi nisikudanganyeni, katika elimu ya tiba ukipata bundi umejua elimu ya tiba. Pia macho yake bundi unao uwezo wa kumuona mchawi, unao uwezo wa kutabiri, unao uwezo wa kuwa na kubri katika elimu ya tiba. Sasa ukimzungumzia bundi umemzungumzia mnyama au ndege ambaye mwenye majambo mengi sana katika huu ulimwengu. Sasa nikirudi katika story ya mwanzo nilikwambieni kule kijijini kwetu sisi tukimwonaga bundi tunaogopa kwanza. Tunaambiwa sogeni hapo alipo bundi nyinyi msikae, kwa sababu bundi ni ndege ambaye ana hatari kubwa sana katika huu ulimwengu. Ukimsogelea tu utapata matatizo, wazazi wanatuambia, vibibi wanatuambia. Kwa hiyo baada ya kufikiria kwa nini wanamkataza bundi sisi tusimkaribie, siku moja nimefanya research zangu karibuni hapo katika mtaa tuliokuwa tunaishi kulikuwa na msiba, yani kulikuwa na mgonjwa. Sasa yule bundi akaenda katika ule mtaa ambao kulikuwa na mgonjwa, yule bundi akaanza kulia. Analia bundi siku mzima, analia bundi, analia sana, alilia vile alivyokuwa analia. Basi yule bundi baada ya muda mfupi, kesho yake kulipatikana habari za msiba. Haikuwa mara moja hiyo habari, lakini kila ninapozidi kumchunguza yule ndege nikaja kupata kwamba huyu ndege ana maono. Allah yeye amemuumba akiwa na maono, yani ndege ambaye anaona kesho. Sasa baada ya kufanya uchunguzi siku moja nikaangalia, unajua yai la bundi siri kubwa watu wengi ambao hawajui. Bundi akitaga mayai 8, katika mayai yake mawili kuna moja inaweza ikawa ina kitu chochote katika huu ulimwengu. Aidha ukute katika yai lake la bundi kuna alama ya msikiti, au katika yai la bundi moja utakuta kuna alama ya kanisa, au kuna chochote kile, kiti, meza, chochote kipo katika yai la bundi. Kama ilivyo katika jumba lile la chogo mzinga, bata mzinga, wanamuita chogo si mzinga. Yule ndege yule katika jumba lake naye ukipekua ile jumba la ndege huyo ambaye ndege yule ana chogo, yule ndege ukipekua vizuri katika jumba lake utakuta shanga, utakuta chupi ya mwanamke, utakuta vitu vingi katika ule ulimwengu, utakuta pesa imechanwa na imewekwa katika. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia bundi, lakini siku nitakuleteni habari za huyu ndege mwenye chogo. Sitamuita chogo mzinga, tunamuita hivyo sisi. Sasa huyu bundi ukitulia katika yale mayai yake, ukipata yai lake ambalo lina alama yoyote, iwe imechorwa rosari, imechorwa msikiti, kanisa, imechorwa tasbih, analo yai bundi ambalo lina alama. Sasa ukipata lile yai lake lenye alama, wewe andaa chungu kizuri. Baada ya kuandaa kile chungu kile, ingiza lile yai. Baada ya kuingiza lile yai, funika na kitambaa, kisha nuia unavyotaka kuvinuia, kisha weka katika mchago wako, eka na noti ambayo mnatumia katika nchi yako, Ikiwa dananira wa dirham au wa fedha au wa dola au ikiwa akina sisi wa pesa za Tanzania, utaweka pale katika yai la bundi, kisha utachora kiasi ambacho wewe unataka. Baada hapo utasoma majina yafuatayo katika jina la tisa la Barhati, Ghalmash, Ghalmash, Ghalmash ila 1000 mara. Baada ya hapo, katika maajabu ya mayai ya bundi utaona linavuta mali, linavuta vile ambavyo unataka, kama ni mali, kama unataka chochote kile. Wengi wanavuta mali, wanavuta pesa, kwa sababu ukipata pesa unao uwezo wa kujenga, unao uwezo wa kusaidia mayatima, unao uwezo wa kufanya kitu chochote katika huu ulimwengu. Ila ushauri wangu, kipindi unaenda katika hilo jumba la huyo bundi, kuwa makini sana, kwa sababu bundi ni miongoni mwa viumbe hatari sana. Aidha omba dua kisha nenda kachukua ile yai, kwa sababu yai lake lina maajabu makubwa sana. Haya ni miongoni maajabu madogo katika huyo ndege bundi. Lakini bundi kwa wale ambao tunamfuatilia kwa kina ni kiumbe ambaye ana uwezo mkubwa, kama nilivyotanguliza mwanzo kusema, unao uwezo wa kutumia manyoya yake, yeye ni dili, anafungua kila kitu katika kufanya chochote katika ulimwengu wa tiba. Lakini pia macho yake yeye ni dili sana katika kufanya kufungua kile ambacho unachokitaka, lakini na kuona vile ambavyo mfano unataka kujua mimi kuna mgonjwa labda ananijia katika kilinge changu au katika nyumba yangu ya elimu ya tiba, nataka nimjue huyu mgonjwa anasumbuliwa na nini. Basi ukitumia vizuri yale macho yake, kisha ukajipaka na nini na ukalala, unao uwezo wa kujua mgonjwa anayekuja kesho anasumbuliwa na nini na nimtibie kwa dawa gani. Hii ni miongoni mwa siri ya mayai ya bundi. Lakini pia hadi kucha zake bundi pia zina maajabu sana katika ulimwengu. Kwa hiyo leo kwa uchache tumesoma elimu inayohusiana na mayai ya bundi na bundi mwenyewe. Bundi ni miongoni mwa viumbe wa hatari. Lakini pili, kwa yule ambao mwenye kutaka kunijua, labda anapatikana kwa namba gani, atanitafuta pia katika namba zangu 06 76 444 222. Hii namba ambayo ni private number ambayo natumia mimi mwenyewe. Ila namba ambayo ukitaka kutibiwa utatupigia kwa namba ya 0679426148. Si kwa ajili ya tiba tu, ila mtu yoyote mwenye kutaka kujua elimu, mwenye kutaka labda kuniuliza kuhusu elimu, mwenye kutaka kujifunza elimu ya tibi, mimi nawakaribisha, kwa sababu elimu ya tiba ni elimu nzuri sana. Ukijua umejua kila kitu. Baada ya kusema haya, mimi nakupendeni sana na amani iwe juu yenu.